Tume huru ya huduma za polisi, National Police Service Commission. Tungependa hiyo tume izidi kuwa na yale mamlaka yake ambayo imepewa kikatiba. Tunaona sasa hivi yanajaribu kufanywa kuwa hafifu, yanayeyushwa yawe hafifu. Sisi tungependa kwamba mamlaka ambayo tume ya uajiri wa polisi inayo isalie nayo jinsi yalivyo bila kuyeyushwa. Pili, tunazungumzia swala la uhuru wa idara na tume. Office of the Inspector General hiyo ni inataka uhuru wake. Vile vile tume ya uajiri kwa polisi inastahili kuwa na uhuru wake ili kuwepo na heshima na kule kuheshimiana na kule kuridhia kazi ya yule mwingine na pia kwa kufaidiana, kwa maana tunajua kwamba Inspector General wa polisi hawezi fanya kazi peke yake pasipo kuweko na tume. Kwa hivyo kule kuridhiana kutasaidia zaidi, na ili kuwe na kule kuridhiana, ni basi ni vema kila mtu azingatie mamlaka yake ambayo amepewa kwa dhati bila kupoteza hata tone.
Kama kikundi ambacho kina zungumzia masala ya mabadiliko katika idara ya polisi, sisi tumeona katika muda wa mwaka huu sasa tumeweza kurekodi visa 130 ambapo mauaji yametokea na polisi wamehusishwa katika mauaji hayo. Na hili ni swala ambalo limetutia sisi wasiwasi mkubwa kwa sababu kwa miaka sasa tumekuwa tukijaribu kuboresha uhusiano baina ya jamii na polisi, na tukiona mambo kama haya yakitokea inaashiria kwamba hali sio nzuri. Vile vile tunasema kwamba kumekuwa na visa kadha wa kadha ambapo wananchi wameweza kuwavamia polisi na vile vile kuvamia vituo vingine hata kuvichoma. Na japo sisi tunapinga vikali na tunalaani vikali matendo kama haya, tunaona kwamba hii ni ishara ya kwamba mambo hayako sawa kule mashinani. Kwa hivyo ndio tunapendekeza kwamba kuna hatua fulani lazima ziweze kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kukaa katika hali ya amani na usalama katika jamii. Na mojawapo ya mapendekezo ambayo tunayazungumzia hasa katika ile bill ya kubadilisha katiba, tunasema kwamba afisi ya Inspector General ama Inspector mkuu wa nchi ni kwamba isilimbikiziwe mamlaka kupita kiasi, kwa sababu tukifanya hivyo basi tunapunguza ule uwazi na uwajibikaji katika idara ya polisi. Na kama shirika ama kundi ambalo limekuwa katika miaka hii tukihakikisha kwamba kuna professionalism katika utendakazi wa polisi, tunaona kwamba yale mapendekezo yaliyoko katika hiyo bill huenda yakaturudisha sisi nyuma, tukiangalia vile katiba imeweza kutupea uwazi na uwajibikaji, katiba ya mwaka 2010. Kwanza tumesema kwamba katika bill hiyo wametoa mamlaka katika National Police Service Commission. Wamepunguza mamlaka ambapo commission hiyo kazi yake kubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba tumewacha yale mambo ya kupendelea ama mambo ya unprofessionalism, na kutoa mamlaka hayo kwa National Police Service Commission na kuyapeleka kwa Inspector General ni wazi kabisa kwamba itaturudisha sisi nyuma kama nchi.
I think as regards the Constitutional Amendment Bill, we need to discuss the fact that there are gains made from the 2010 Constitution that we need to ring fence and protect. As a police reforms working group, we have looked at the proposals that the Constitutional Amendment Bill proposes as regards security sector. We have spoken to the merits and demerits of those proposals. We are also calling for reforms that improve the services that are already there. So therefore, as a group, as institutions that are keen on the safeguard of the rule of law and justice and democracy, we call for the persons who are in charge of the legislative process of the Constitutional Amendment Bill to consider the road that we have taken to get to this particular juncture, to look at the various reforms that have been done over the last 10 years, and to ensure that we do not lose those gains.